Wasiwasi wazidi kuingia muungano wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto baada ya Odinga kutangaza kwamba siku ya Jumanne atarejesha maandamano hapa nchini kuweza kupinga bajeti ambayo sasa hivi ameweza kuitia sahihi na kuweza kuwa law. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, zidi kupiga subscription. Hali ya kiwewe inazidi kukumba muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa naye Rais William Samoei Ruto, haswa baada ya Odinga kuweza kutangaza kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2023 ameweza kuomba wafuasi wake wote wa Kenya wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na Wakenya wote ambao wameweza kuona kwamba wameweza kulemewa na gharama ya maisha, haswa baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kutia sahihi ile bill ya bajeti ya mwaka 2023/24 kuwa law, kuweza kuomba waweze kujitokeza katika uwanja wa Kamukunji mnamo siku ya Jumanne wakiwa wanatoa mwelekeo kabisa wa kuweza kuandamana. Odinga yupo mbeleni kuweza kupinga bajeti ambayo bwana Rais William Samoei Ruto ambaye ameweza kuipitisha, bajeti ambayo aliweza kusema kwamba itakuja kumnyanyasa Mkenya wa kawaida. Kumbuka kwamba Rais William Samoei Ruto aliweza kusuggest kwamba Wakenya waweze kukatwa 3% iweze kuenda kwa housing levy pamoja na 5% ama 15 kwa content creators, kitu ambacho kimeweza kumuudhi kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya akisema kwamba vitu hivyo vitakuja kuchangia gharama ya maisha hapa nchini kuwa kubwa zaidi. Kumbuka kwamba VAT nayo ya mafuta imeweza kusogezwa kutoka 8% hadi 16%, kitu ambacho Odinga ameweza kusema kwamba kitakuja kuongeza bei ya mafuta hapa nchini.